Mukomere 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 cyane. Ndabaramukije umukunzi wanyu Mako, mukozi w'Imana Mako. Uyu munsi ndagira ngo tuganire, ariko naho tuganira kose nifuza gukoresha ururimi rw'Igiswahili leo kwa sababu imekuwa muda mrefu sana sijatumia lugha hiyo, na nilikuwa natamani tuzungumuze, tuwe tunatoana mashauri kati yetu, kwa wazee, vijana, vikongwe, sijui na watoto. Juzi niliwaambia lililonifikia. Wachache sana walinisikia kwa umakini na wakanihurumia, wengineo hakunisikiliza, sababu kuna mambo ya ubunifu wa hisia, watu wanabuni sijui nini, historia, vitu ambavyo havikuwepo na mtu hakukuwepo pale, lakini atakuja kusimulia kilichotokea pale. Atakwambia wakati, atakwambia hali ya hewa ilikuwaje, ilikuwepo pale, atakuelezea kila kitu, na wakati ni uongo. Nataka watu wanisikie kwa umakini, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo huwa watu tu wanatembelea ndani na wanajenga ndani ya mioyo yao, na kuna vitu ambavyo aliviandaa hawataki masikio yao yasikie na mioyo yao isije kupokea, kwa sababu wamejenga kitu ambacho hakiko pale na hakitotokea kamwe. Sasa majuzi, hebu niwasimulie, nitakuja kuweka hili kwa Kinyarwanda kwa sababu kuna kipindi kingine vitu vinaniishia, nakosa maneno, hata ya Kiswahili sipati, ya Kiingereza sipati, ya Kinyarwanda na Kirundi sipati. Ila hebu tukatumie lugha hii. Kweli mimi kama mtu mzima, mtu mwenye akili timamu, ukipenda niite mwehu, msazi, mpumbavu, inatokana na vile ambavyo ulijenga ndani ya moyo wako, kwa sababu mimi sina control juu ya moyo wako, sina kabisa. Mimi siwezi nikakufanya kuwa mtu mwenye akili timamu na wakati wewe hauna akili timamu. Mimi sitokufanya kuwa mtu mwema na wakati wewe ni mtu mbaya, ila nataka tuende kwa hili pamoja. Mimi ilitokea tiketi kanunuliwa kwa juu ya nini? Kwa juu ya mchakato ambao nilionao wa kilimo. Niliwasisitiza tangia zamani, tunaweza tukafanya, tukaweza tukafanya ile. Ila nilipotoka mimi, tiketi ya ndege ilikuwa imeshanunuliwa, ilikuwepo pale, na tarehe ya kuruka ilikuwepo pale. Tarehe yenyewe ikabadilishwa. Kama tarehe ya kuruka ilibadilishwa na kampuni ya airline, sio mimi, hata mimi nilijiuliza. Lakini kuona kwamba mtu kama utakuja nani kuchukua nani ka pumziko kadogo tu pale Kampala, wewe umeenda kusaliti nchi, wewe hauna akili, hauna masikio, wewe Uganda. Hebu niwaambie, Uganda ni nchi ya ukarimu. Mimi nipende nisipende, wewe upende mwingine asipende, Uganda ni nchi nzuri sana kwa kupokea wageni. Hebu nirudilie hili. Uganda iliwapokea Wanyarwanda, Warundi, wa Kongo tangia zamani za kale. Tumchukie Museveni tusimchukie, lakini kuna sera moja ambayo ni kweli kwake ni kitu kizuri sana. Alijenga mambo ya ukarimu na kuachia wageni kutembelea nchi yake tangia zamani, sio mimi. Sasa wale watu wote ambao wanapata maisha ya Uganda, tuseme kwamba wote ni maadui zenu, hiyo ni akili ya nani, ya ujinga tu, kwa sababu watu mlijenga nani hisia za hofu ndani ya mioyo yenu. Kama umejenga hofu ndani ya moyo wako, hautofanya chochote kile, hata hatua moja hautopita. Huwezi kutengeneza hata hatua moja. Kwa nini? Hebu tuangalie kama kuna watu ambao walitembelea ndege. Na kuna watu wengi sana ambao wanatumia njia ya kuruka. Hivi kweli layover kwa Kiingereza, pale ambapo unapitia ile stand unapitia ili uchukue ndege nyingine, si jambo la kawaida. Lakini watu mmeenda huko huko kwenye nani, kwenye mashimoni huko, hamtaki kuonekana, na yule ambaye anajaribu hamtaki na yeye apige hatua ile. Mimi kama walibadilisha nani saa ya kuruka, Wakasukuma masaa mangapi? Tiketi ninazo, nimeweka mtandaoni, walio wengi sana wanajua. Mimi sio kiongozi wa nani wa kampuni ile ya ndege. Na linginelo, kuna watu ambao sijui hisia zao ziko wapi. Siku ambayo nilipaswa kutoka pale ni siku ambayo yule nani, kama ni mfalme wa Katari, kama wapi, na nilikuwa naenda Katari, alifariki. Kama kuna vitu ambavyo vilibadilika kwao, mimi msiniulize. Lakini sije kujenga hisia za uongo juu yangu, kwa sababu safari yangu ilikuwa ni safari yangu mimi peke yangu. Hakuna mtu mwingine ambaye nilitoka naye, hakuna mwingine ambaye ni passenger, alikuwa mimi peke yangu binafsi mimi, hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa ananisindikiza. Jambo lililotokea, nikaona wanasukuma na tiketi ya ndege, na kinginecho kulikuwepo nani restriction za Marekani. Kwa nini juu ya Ebola? Kaniambia sasa sababu nani transit yake imechukua nani zaidi ya masaa 5, lazima utoke. Wakanipatia karatasi ninazo na watu wangu niwajulisha. Lakini mtu kwenda kusema uongo itawasaidia nini? Naambia wale ambao wanasema kwamba mimi Rusesabagina ndo namsimamia hapa, la hasha, huo ni uongo. Na tena kama inawezekana, mimi ni mtu mzima wa kufikiria. Mimi nina mawazo yangu. Tukubaliane kwa hili. Rusesabagina hajaniajiri, sina ajira ya Rusesabagina. Mimi niko natafuta maisha kivyangu, sio mtu mwingine. Jambo lingine la embassy ya Marekani. Jamani, tuwe tunatoa taarifa ambazo tunaweza kusimamia hata nani kizimbani. Hivi ukienda kizimbani unaweza ukatoa ushuhuda ya kwamba mambo ambayo mnaongea ni kweli. Sasa Rusesabagina sina simu yake tangia nifike hapa, lakini mtu anapoambia ukweli hamusikii. Jamani, hamusikii. Kuna hisia, kuna vitu ambavyo mlijenga ndani ya mioyo yenu na ndio vinawaponza. Mimi nimchukie Rusesabagina, mimi sina uwezo wa kumfanya chochote kile na hajanituma mimi. Labda tungekuwa tunaachania tu, watu wanawaza, mimi nikakuachia ukatoa mawazo yako, lakini maoni yetu, watu wengine wanafikiria kwamba wao ndo wana maoni kamili halisi ambayo haweza kabadilika. Na yale maoni yenu ni binafsi, bwana yangu, ni binafsi, sio kusema kwamba eti nini na nini. Hapana, ile ni nani, ile ni binafsi, yale ni ya kwako, hayatotimia au yatatimia. Lakini usije kuona watu wengine wanawaza ya kwao, sema kwamba hey, huyu sijui na nini, huyu Rusesabagina ali. Kwa nini watu wazima wanaume Mimi kumchukia Rusesabagina, mimi ni kazi yangu na moyo wangu ndo unaponzwa. Sio ukweli, sio ukweli wa maisha, sio ukweli wa maisha. Naambiza ukweli, sio ukweli. Kuwa namchukia Rusesabagina haijamaanisha kwamba mimi nitamkataza kupiga hatua zake, hapana, sio hivyo. Rusesabagina kwa nini? Niliongea na kando hii, tulikuwa wawili, mimi nikatoa maoni yangu. Kama una akili timamu, unapoangalia zile medali ambazo wanampatia wale wa Marekani kama Wayahudi wa kina nane, kuna maandalizi ambayo wanayafanya juu yake zaidi yake. Sasa upende usipende, kupata ile fursa wa Marekani maana yake wanakupandisha vyeo, sio kitu ambacho ni nani, sio nani, sio jambo la nani la kutokea hovyo hovyo, hapana. Ni kitu ambacho walijenga. Kusema kwamba ile nani filamu ambayo alicheza vile ni yalikuwa ni maandalizi ya Wamarekani, walichokitufanyia tunakiona, tunakifahamu. Lakini leo imebadilikaje uwanjani? Ile michezo yote imebadilikaje? Niwaulize, leo inasimamaje? Tshisekedi mlimtukana mpumbavu nini na nini sijui, lakini tungelikuwa na uwezo wa kuchambua masuala ya siasa na vita, tungelikuwa tunatamka machache. Na zile hisia nilisema ambazo tulijenga ndani ya mioyo yetu, vichwani mwetu, akili zetu, fikra zetu, tungelikuwa tunazipatia afadhali 50%, lakini unazipatia 100% kwa 100, na vile ambavyo inakuja kufeli, wewe ndo unaharibika sana kuliko vile vingine ambavyo vilikuwa ni sijui na nini. Hapo sitaki kuendelea hapo. Rusesabagina, mimi nikiangalia kwenye nani darubini zangu mimi Namuona kama mtu aliandaliwa na Marekani, inawezekana kukawepo watu wengine kuliko yeye, si ndio? Lakini ninapotizama, natumia akili yangu, naona hilo. Kwa hiyo tusije tukafia bure, sijui Mako katuma hivi na hivi. Kuhusu safari yangu sijatamka lolote ile, kwa sababu nitakuja kuelezea. Mwe mnaongea vitu ambavyo vina akili timamu. Mnajua kwa nini navaa nguo hizi? Nilikuwa navaa hivi tangia nani mpakani fulani kwa mpakani fulani, nikawa naitwa Msukuma na hakuna mtu ambaye aliyenigusa. Lakini kusema mambo sijui na nini, embassy ya Marekani sijui, kuna vitu vingine waliponiambia mambo ya Ebola sijui na nini, tarehe 19 mpaka tarehe 19 kanifikie. Ndio embassy ya Marekani waliniuliza mambo kuhusu usalama sijui na nini na nini, na najua kwamba kuna watu ambao waniripoti hivyo vyote navielewa, si ndio? Lakini kitu ambacho walikuwa wanahitaji ni nini, ndio mngeniuliza kabla. Sasa mtu angaliki kwenye mchakato sijui na nini, watu wanaanza kutabiri ya kwao na kutamka uongo. Sitaki huo uongo, sitaki. Tungelifanya kazi nyingine isipokuwa uongo tu. Kwa hiyo ndugu zanguni, nitaendelea leo na kipindi hiki, nitawasimulia yote, muangalie jinsi watu ambao wanasema kwamba wako wanatafuta sijui mapinduzi, hawana mapinduzi ndani yao na hisia zao ni mbovu. Hakuna mapinduzi kama kuzani tu, kuzani, uongo, fitna. Mtu anakuonyesha kwamba yeye ni rafiki, kumbe hapana. Sasa kwa hiyo nawashukuruni nyote ambao mlijaribu kunisaidia, na nawashukuruni nyote wale ambao mko mnajenga hisia za uongo, lakini siku moja mtakuja kutambua ukweli, mtakuja kusema kwamba kumbe pale tulikuwa tumekosea. Najua kwamba tu kwa Wanyarwanda ikitokea tu vitu ghafla kama vile ndio mnapata vya kuongea, hisia hazipo, pointi hazipo, hoja hazipo. Mungekuwa mnazoea kupata mahojiano, mnahojiana, huyu anatoa hoja lake, maoni yake, mnatoa maoni, lakini mtu tu anakuja kukata rufaa, anakuja kukata kesi, anakuhukumu miaka 100, anakuhukumu yeye sio hakimu wala hana uwezo. Sasa kwa hiyo tutakuja kuongea kuhusu mavazi haya na mjue maana yake ni nini, kwa sababu kuna watu wengine ambao tu huwa wanatizama, unafikiri mtu ni mtu mzima, umri kimo. Sa kumbe mambo mayo mnayatamka ndugu zangu ni ya kusikitisha. Hebu tukaendelee, tutafute maisha, lakini tusije tukatafutana, na tujue kwamba undugu sio kufanana tu, ni kufahamiana. Si ndio Waswahili walisema, sio mimi. Haya, baadaye.